Stori ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii ni stori ya Tunda akimponda ex wake wa zamani, yani baba watoto wake ambaye ni WHOZU. Moja ya stori ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusu maex hawa wawili, yani WHOZU na Tunda. Ikumbukwe siku za nyuma Tunda alikuwa anatoka na WHOZU na alibahatika kupata mtoto ambaye anaitwa Lola. Sasa WHOZU yupo na Chimama ambaye ni WEMA Sepetu. Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ambayo imemwonyesha Tunda akimponda WHOZU kuendelea kutamba na WEMA Sepetu. Video hiyo imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Juma Lokole naye ameposti katika ukurasa wake wa Instagram baada tu ya video hii kuendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Hebu tutazame moja ya video hii hapa, alafu tukirejea tutasoma alichokiandika Juma Lokole kwenye ukurasa wake huu wa Instagram baada ya kuposti moja ya video hii. Tukimaliza kunukuu alichokiandika Juma Lokole, tutasoma maoni ya wadau wamesema nini baada ya Juma Lokole kuzungumza maneno haya ya kikatili kabisa.
Jamani, ex wangu anatamba kisa kuna mjinga kamstiri. Yanajiona na vimba, mimi naliona kama jokeri.
Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo anasema kwamba jamani, ex wangu anatamba, kuna mjinga amemchukua. Lakini Juma wa Lokole yeye alikuja akasema ya kwamba huyu Tunda huyu, Huyu Tunda huyu, akaweka dash dash akasema kwa nini mafumbo jamani, si utuletee tu jamani. Akaweka emoji za kukimbia, akija mtakoma, akija mtakoma. Yani ukianza kujibishana atakoma yeye mwenyewe. Hayo yalikuwa ni maneno ya WHOZU, eti kwa nini ni mafumbo jamani, si utuambie tu. Lakini huyu wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao, kila mmoja akisema la kwake, kila mmoja akizungumza la kwake. Na wewe nakusiandika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Huyu hapa akaja akasema kwamba Tunda hawezi kuumia, maana WEMA ni mtu mzima, sio kijana. Angekuwa anatembea na lika lake pale ndo mtu unaumia, ila kaibiwa na mzee. Do, eti kaibiwa na mzee? Hiyo ni kweli, huwezi kuumia mchumba wako akiibiwa na mtu ambaye amekuzidi umri. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba kuibiwa na mzee ndo kunauma. Kuibiwa na mzee ndo kunauma zaidi. Ina maana wewe na ujana wako wote mzee kakushinda kete. Akaweka emoji za kucheka. Mi bora niibiwe na kijana mwenzangu jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba mtu mzima kamzalia nani sasa jamani? Akaweka emoji za kucheka. Yeye lina mtu mzima. Ukishaingia leba wewe ni mtu mzima mwenzetu. Do, WEMA Sepetu sio mtu mzima, kamzalia nani? Ukishaingia leba ndo unakuwa mtu mzima mwenzao, mtu mzima. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapana, kuibiwa na kijana mwenzako kunauma, sio mzee, wala haiumi kabisa. Hakuna cha mzee kakuzidi kete wala nini, ila ukiibiwa na mzee haiumi kwa 100%. Mwanaume anakuwa kwa lengo lake, sio love tu pekee. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa amenena jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba fakti inasemekana kila siku mume wangu mimi akitaka niteseke aoe kibinti, akioa jitu zima wala sina muda naye. Huyu anasema kwamba mume wake akioa kibinti ataumia kinomanoma, lakini akioa mtu mzima wala hana shida naye wala haimuhusu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mzee mzee tu hata akiumia, sorry, mzee mzee tu hata akiumia WHOZU atatafuta, hata akimuoa WHOZU atatafuta kijana mwenzie achangamshe damu, hapo anapita na kukuza blandi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anatafuta basi hata wa kumstili, atafute basi hata wa kumstili. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo mtoto mbona kaachwa na mzee, kamshika mme la mkosaji jamani.
Lakini huyu akaja akasema kwamba mtu mzima mgumba hata haiumi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba licha ya mapungufu ya TUNDA ni mzuri sana nyie. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba TUNDA mrembo bana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naka na majibu konki haka kabinti. Lakini maneno ya mkosaji staki mbichi staki mbichi hizi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema hebu watu tusiimbe kisa eti watu tusiimbe kisa Chimama akwende zake huko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa mtu asiimbe jamani, Sasa mtu asiimbe kisa cha WEMA SEPETU. Lakini huyu akasema kwamba yani WHOZU kaacha iPhone 14 kaenda kuchukua iPhone 6 Plus. Oh, eti kaacha iPhone 14 kaenda kuchukua iPhone 6 Plus. Kweli jamani? Wadau wameandika komenti zao nyingi sana, na wewe nakusihi kuandika komenti yako hapo chini ili tu tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia habari za moto moto.